Acha kuendelea mtu msomi kabisa, dokta, unazungumza vitu vya ajabu ajabu kwenye majukwaa. Tokeni kama Polepole, muungeni mkono Polepole. Kinana, ondoka shimoni ulikofichwa. Alichokosea Mpina ni uchaguzi sahihi. Kuhusu Polepole, kwa maoni yangu binafsi, na nafikiri ndiyo ya watu wengi, ni kama vile Sauli aliyekuwa kitumwa na jeshi la Rumi kwenda kunyanyasa watu wanaomfuata Yesu. Baadaye alipookoka aliungana na watu aliowatesa, wakaanza kumpinga shetani, wakaanza kupinga Warumi. Kwa hiyo ndugu Polepole, mimi binafsi nampongeza. Kumpongeza kwangu kunatokea wapi? Angeamua kukaa kimya akaendelea kuwa balozi, akawa anaendelea kula hela za kifisadi ambazo kwa ujumla Chama cha Mapinduzi na serikali yake wanaishi kwa pesa za ufisadi, ni mkubwa sana. Angeamua kukaa kimya, lakini ameamua kwamba pamoja na kwamba nilishiriki maandalizi mabovu ya kuwaonea wanyonge wa taifa hili, sasa naamua kuungana na watu wanaoteseka. Hivi sasa hivi na yeye anateseka sababu hawezi kuwa wazi. Amegundua yale waliokuwa wanayafanya jinsi ambavyo yanasumbua. Kwa hata hao walioko madarakani, siku watakapoona uovu huu akabadilika, watakuja kugundua kumbe ndivyo tulivyowatesa watu namna hii. Kwa hiyo ndugu Polepole mimi nampongeza kwamba ameamua kuokoka kama Sauli, kuungana na watetezi wa taifa hili ambao ni Chadema. Kimsingi Polepole mimi namshauri hata siku zijazo, ameendelea kusema mimi ni CCM, mimi ni CCM, baadaye aachane nao CCM. Unajua CCM yani ni sawa na umwambie shetani ataokoka. Sasa ukisema mimi naungana na shetani yule yule ambaye nilikuwa namsaidia kazi, vile vile watu hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo sasa hivi Chadema na vyama vya upinzani na watetezi wa haki za binadamu wanamuunga mkono Polepole kwa sababu wanajua kabisa kwamba Polepole kwa sasa ameondoka Chama cha Mapinduzi. Aliyeko Chama cha Mapinduzi hawezi kuongea upupu huu. Anasema tu hayo ili tu siku zisogee. Mimi namshauri chama pekee chenye uwezo wa kutetea wananchi ni Chadema. Kama alivyoamua kuokoka, aje tupambane, tukae naye, tufanye siasa, tuseme ukweli kama Mbana usema. Kwa sababu akisema niko CCM, niko CCM, CCM bila kuondoka madarakani hawezi kuwa salama hata yeye. Chadema tutakaposhika dola, aje huku kwenye chama hiki makini. Kwa hiyo mimi nimpongeze, yuko vizuri na aendelee kupambana, na wengine waliokuwa wanaunga mfumo kama huo waibuke, waanze kusaidia. Kinana, ondoka shimoni ulikofichwa, toka nje, anza kuwapambania Watanzania. Na watu wengine ambao mlijificha, mumeondolewa kwenye mfumo, ondokeni huko, tokeni nje, njoni mpambane, njoo mjiunge na sisi tulipiganie taifa hili. Nasisitiza mzee Kinana kwa sababu amekuwa kiongozi wa CCM muda mrefu, naye atoke huko aungane na Polepole. Bashiru Ali Idi alifukuzwa kule Ikulu, ndani hata siku 30 hakumaliza kule Ikulu, baada ya serikali hii ambayo hatukutegemea kwamba itakufisadi kiasi. Ondoka huko, acha kuendelea mtu msomi kabisa, dokta, unazungumza vitu vya ajabu ajabu kwenye majukwaa. Toka huko, njoo huku tupambane, tuwapambanie wananchi. Tumia elimu yako kuelimisha wananchi, sio kutumia elimu yako ya PhD kwenda kumpongeza Samia kwa mambo ambayo hajawahi kufanya, na wewe kabisa unajua kabisa. Toka huko, njoo huku, na viongozi wengine waandamizi wa CCM waliokuwepo huko, ondokeni. Akina Sumaye pamoja na kwamba mmestaafu, tokeni huko, piganieni wananchi. Kina Warioba, piganieni wananchi, na viongozi wengine wengi, tokeni huko shimoni mlikofichwa, mnakohofia ugali wenu na chakula chenu. Tokeni kama Polepole, muungeni mkono Polepole ambaye ameungana na sisi, tusonge mbele.
Wengi wanasema kwamba Polepole anazungumza haya kwa sababu alitegemea kupata nafasi fulani kwenye baada ya huu uchaguzi. Sasa inaonekana anaona kila dalili za kuikosa hiyo nafasi, ndio maana anayasema haya. Wewe kwa nafasi yako na unazungumzia.
Mimi naweza kusema nimtetee Polepole kidogo kwenye eneo hilo. Hizo ni figisu. Polepole amejiuzuru nafasi yake ya ubalozi wakati tayari mchakato wa uchaguzi unaendelea Tanzania. Kwa hiyo mtu akisema vitu vya namna hiyo, mimi siwezi kukubaliana navyo, kwa sababu angekuwa amegombea urais, amechukua fomu ya urais ama ya ubunge ama ya nini, tungesema ndio maana Polepole ameamua kufanya hivyo. Lakini Polepole amekimbia madaraka makubwa kabisa ya ubalozi, ameondoka huko, amekuja huku, amejificha. Sasa ni nafasi gani aliyokuwa anaitaka? Hata hao wanaozungumza ukiwaambia thibitisha ni nafasi gani aliyokuwa anaitaka, kimsingi hawana sababu za msingi. Ni zile tu sababu za kumchafua mtu anayeamua kusema ukweli, ndiye anaamua kuchafuliwa namna hiyo. Kwa hiyo hata tuseme hata Askofu Gwajima naye alikuwa anataka nafasi, ndio mbona alianza mapema kabla hata ya kunyimwa hizo nafasi. Na Gwajima kwa upande wa CCM alikuwa na nafasi kubwa tu ya kuweza kufanya chochote na kikatokea. Mbona yupo kwetu huku tunapigana huku pamoja, tunawatetea wananchi. Kwa hiyo hizo figisu pengine tusizifuate sana. Mimi ni mtu wa upinzani, lakini anapoonewa mtu ambaye nimeona anaokoka okoka, siwezi kukubali kumkataa. Mimi namkubali Polepole kwa hivyo alivyoamua, namkubali Gwajima kwa hivyo alivyoamua, na nitawakubali wengine, lakini sitaendelea kuwakubali kama wataendelea kuwa Chama cha Mapinduzi. So Chama cha Mapinduzi ni chama cha uovu. Kwa hiyo wakiondoka huko tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kuwa namshauri hata Mpina kula alikoenda ACT, impact ya Mpina ilikuwa kubwa. Yani alichokosea Mpina ni uchaguzi sahihi wa chama gani kwenda ACT. Siri nyingi zimefichuka ambazo sisi Chadema tumeanza kuziongea siku nyingi kwamba hii ACT ni mshauri Mpina, hajachelewa. Hajachelewa, hata ningekuwa na namba yake sasa hivi hapa ningempigia. Hajachelewa. Muda bado upo, asiendelee kupambana na kuenguliwa kwake kule hakumsaidii. Kwa mifumo iliyopo hawezi kushinda uchaguzi, hata kura 200,000 hawezi kupata kwa mfumo uliopo. Kwa hiyo ni bora akaondoka mapema aje huku Chadema tuendeleze mapambano, tutamkubali sana. Mpina alikuwa mbunge na baadaye alikuwa waziri, na tulishawahi kuona rais wa awamu ya tano aliwahi kuzungumza wakati fulani kwamba alipoona wizara hii aliyokuwa Mpina inachezewa chezewa, aliamua kumtafuta Mpina kwa sababu alimuona ni mbabe. Yeye alitumia neno ni kichaa kama yeye, kwamba Mpina ni kichaa kama Magufuli, ndio maana alimpa ile wizara. Kwa sisi tunasema hivi kwamba kama kweli Mpina ameenda ACT kwa sababu aliona Chadema hatushiriki uchaguzi, mimi siwezi kusema ni kweli au sio kweli. Pengine aliona tu kwamba atachelewa kuwatetea wananchi, alichelewa kufanya utafiti kwamba ni chama gani cha kwenda. Sasa kwa vyovyote, sasa hivi ameshaona utafiti wake utamuongoza kwamba ni kweli kura alikoenda alipotea, na kama ni madaraka mazuri kabisa ya wananchi aje yatafute Chadema.